Tuko katika viwanja vya Tanzanite Park, tumemwona Alisa hapa. Alisa, mambo?
Kwa Na baba.
Upo na nani? Blaza, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Alisa amekuwa nyota na binti mdogo ambaye anatazamwa kwa hivi sasa. We kama baba yake waga unajisikiaje?
Anafurahi pia, namshukuru Mwenyezi Mungu sana mpaka hapa.
Labda ulitegemea content zinaweza zikamfikisha hapa ambapo hadi sasa hivi yupo?
Hapana, sikutarajia, ila ni uwezo wa Mungu tu kufika hapa.
Alisa amekuwa na maneno mengine ambayo labda ni ya kiutu uzima, anaweza kaongea kwa busara. Hayo maneno mnamfundisha au anaongea mwenyewe?
Hapana, tufundishi, anaongea mwenyewe.
Kwa mkimuuliza kitu anajibu tu bila kufundisha.
Kwa kweli unajua toka Alisa toka yuko mdogo ana kipaji cha kuongea. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, vile anavyokuwa anaona kwenye video zile movie watu wanavyofanya, na ndivyo anapokuwa anaiga.
Kwa hiyo labda kama mzazi unachukulia labda sio kitu kibaya.
Kwangu mimi sioni kama ni kitu kibaya, kwa sababu sijawahi kuona Alisa akifanya kitu kibaya. Kwa sababu Alisa ni talent alionayo na anafanya kitu kizuri. Nadhani hata nyinyi wenyewe nadhani mashahidi, mnaona kazi zake, na baadhi nyingine unaona content ambazo anazozifanya zinaenda na ziko katika maadili. Sidhani kama kuna content ambayo tumefanya ambayo haiko katika maadili. Hivyo
Alisa amekuja kubadilisha nini labda katika familia yako, na akiwa kama mmoja wa familia yako kwa ujumla?
Kabadilisha vingi kusema kweli. Sasa hivi hata wale ambao walikuwa wanatudharau, walikuwa wanatuchukulia baridi, sasa hivi kwa kweli alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi mtoto sasa hivi kakua, mtoto sasa hivi kawa na talent ambayo hata yeye mwenyewe na imani baadaye inakuja kumuonyesha na kumfikisha baadhi ya sehemu ambayo alipaswa kufika.
Tunamuona sasa hivi mtoto Alisa yupo katika movie ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana ya Memkwa. Je, ulipopata taarifa kwa mara ya kwanza inahitajika abuju buju. Ulipopata taarifa labda kwa mara ya kwanza unahitajika na mwanao akashuti katika movie ya Memkwa, we kama mzazi?
Nakumbuka nilipigiwa simu, ilikuwa usiku. Siku hiyo cha kwanza nilimshukuru Mungu, afu nilikuwa na furaha ambayo ilipitiliza, na sikuwa peke yangu, nilimshirikisha pia mke wangu. Tulifurahi sana, lakini japokuwa tulipigiwa usiku, ulikuwa muda kwa kidogo umeenda, hatukulala. Kwa furaha tulikopo nayo hatukulala. Hata yeye Alisa pia nilimwambia, sababu Alisa ni mtu ambaye kaanza kumfuatilia Steve muda mrefu. Hata mwenyewe nilipomwambia hakuwa ni mtu mwenye usingizi yani. Cha kwanza aliniambia, baba, njoo nifundishe jinsi ya kuigiza. Njoo tufanye mazoezi. Yupo hapa, kama atasema uongo basi mumuulize. Uzuri anakumbuka kila kitu.
Alisa, unapenda kuigiza? Unaigiza sasa hivi katika movie gani?
Ya Memkwa School.
Ya Memkwa School. Tunaona pale Blaza K ndo anaigiza kama baba yake. Blaza K, yeye mahusiano na Blaza K mpaka anaweza kuongea vile. Tunajua so lazima mtoto awe anaongea na kila mtu kwa ukaribu. Kwa Blaza K imekuwaje labda, au umeweza kumtrain au kummezesha hata ile script?
Anadai ashushwe jamani.
Anayashushe.
Anadai ashushwe. Hapa mnamuona eh? Anadai kushushwa. Kaa vizuri.
Nazungumzia katika upande wa kumtrain ili awe na mawasiliano mazuri na Blaza K ambaye sasa hivi ana act kama baba yake. Labda katika kumezesha script ilikuwaje, labda iliwawia ugumu gani?
Haikuwa kazi ngumu sana kwa sababu uzuri wa Alisa, ukimpa idea kitu fulani basi na yeye kuna kitu anakiongeza pale pale. Yes, ni talent alionayo, kwa hiyo inamfanya kuwa mbunifu zaidi na zaidi. Unaweza kukuta umempa scene labda Alisa vaa husika fulani, unakuta ule husika aliovaa anaovaa zaidi ya pale alivyomuelekeza. Haikuwa kazi ngumu sana shoot na Blaza K.
Asante sana.
Yes, nafurahi.
Alisa, narudi kwako, maneno mawili kwa mashabiki zako. Waambie kitu wanaokupenda, wanaomtazama Alisa.
Kaambia
Unawapenda?
Sasa
Wafanyie hivi hi.
Hai.
Asante sana.
Lakini pia mwandishi, nimesahau kitu kimoja. Jamani, mwanangu amekuwa akililia sana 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 kumwona Zuchu. Anampenda sana Zuchu kuliko kitu chochote, na Alisa amekuwa na kilio kikubwa kutaka kumwona Zuchu, na anajua nyimbo nyingi sana za Zuchu. Nadhani siku ongea naye mwenyewe.
Alisa, unampenda Zuchu? Unatamani kuonana na Zuchu? Mwambie Zuchu maneno mawili.
Naambiaje?
Mwambie unataka kuonana naye na unampenda pia.
Ndiyo, Zuchu shoga yangu.
Zuchu shoga yako. Mwambie Zuchu nakupenda.
Zuchu nakupenda.
Nataka tuonane.
Nataka tuonane.
Nataka muonane. Haya. Asante sana brother.
Asante sana.